Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na leo tutakuwa na somo ambalo linaitwa Adui wa Mwisho, the Last Enemy. Kama una Biblia hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Tutaenda kusoma hapo, ndo msingi wa neno letu unapotoka. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Paulo anawaandikia kanisa la Wakorinto, anawaambia kuna adui ambaye nyinyi hamumjui, na huyu adui anajifunua kwa namna ya mauti. Lakini anachokizungumza mwandishi, anasema huyu adui mwanzoni huwa ana tabia ya kutokuonekana, lakini tabia yake huwa anaonekana mwishoni mwa jambo. Katika kitu ambacho kinaharibu vitu vya watu wengi ni roho ya mauti. Na tunapozungumza kwa habari ya mauti, tunazungumza kwa habari ya hali ya vitu kufa. Inaweza ikaja kwa njia ya mwili au kile unachokifanya. Unashangaa baada ya kukianza kukifanya akiwi na mwisho mwema. Mwishoni unashangaa hicho kitu kinakufa, akifi kwa bahati mbaya. Paulo anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mauti ndo roho pekee ambayo mwanzoni haiwezi kuonekanika, lakini mwishoni mwa jambo huwa ina tabia ya kujireveal. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, akasema katika hii familia kuna scenario ambazo huwa zinatokea. Akasema watu wote wanaofanikiwa katika hiyo familia, mwanzoni wanavyoanza biashara zao zinaenda vizuri, wanavyoanza mahusiano yanaenda vizuri, lakini wanavyotaka kupika kwenye kile ambacho wameanza kukifanya, unashangaa mwishoni wanapata kitu naita premature death, mauti kabla ya wakati. Na akawa anajaribu kufanya research, akaona ni mauti ambazo zinajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo akagundua kumbe kwenye hii familia kuna roho ya mauti inaacha watu waanze kufanikiwa, wakitaka tu kupika up, ile roho ya mauti inajifunua mwishoni. Watu potential wote kwenye hiyo familia wanakufa prematurely. Kwa sababu gani? Kwa sababu mauti ni adui wa mwisho ambaye unatakiwa kushughulika naye mwanzoni, lakini ukiwa na uwezo wa kuona kwa macho ya kiroho. Usipokuwa na uwezo wa kuona, utaona tu mwishoni mauti imemanifest. Na kwa sababu gani imemanifest? Kwa sababu haukushughulika nayo toka mwanzoni ilivyoanza. Na nitakuonesha maeneo ambayo hii roho ya mauti mara nyingi ina tabia ya kukaa na kufanya kazi kwenye hayo maeneo. Kama una Biblia yako hapo ulipo, fungua kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6.
Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Naomba unisomee na mstari wa 9.
Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Anasema hivi, mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii.
Na mikono ya Zerubabeli ndiyo itakayoimaliza nyumba hii. Kuna kitu nataka ufahamu. Unatakiwa usome ujue story iliyopo nyuma ya Zerubabeli inazungumzia nini. Huyu Zerubabeli alikuwa ni liwali wa Yuda, au kwa lugha nyepesi naita magavana, ambaye alikuwa na special assignment ya kujenga hekalu la Yerusalemu lililokuwa limebomolewa wakati wa uhamisho. Kwa hiyo hao watu wakati wanatoka Babeli, Mungu akaweka maono ndani ya Zerubabeli. Na alivyoweka maono ndani ya Zerubabeli, zile nguvu ambazo zilikuwa zinamzuia Zerubabeli zilikuwa hazina shida kabisa Zerubabeli kuanza kuweka msingi wa kanisa. Maana yake kitu ambacho unatakiwa ufahamu, roho ya mauti ina tabia ya kukaa kwenye mikono ya mtu. Ndio maana unaona hii declaration ambayo Mungu anaiachilia kupitia nabii Zakaria, anasema mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Maana yake kuna watu katika ulimwengu wa roho wanaruhusiwa kuweka misingi, lakini hawaruhusiwi kumalizia nyumba. Maana yake kwa lugha nyepesi, hii roho ya mauti ina tabia ya kukuacha uanze kile unachokianza. Haina shida ya wewe kuanza, haina shida, ila shida ni kuaccomplish kile ambacho umekianza. Ndio maana wengi wenu ukiangalia kuna vitu ulikuwa umevianza, lakini mpaka leo hivyo vitu bado hujavimaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye mikono kuna roho ya mauti ambayo imekaa kwenye mikono. Na hii roho ya mauti nimekwambia ina tabia ya kujifunua mwishoni mwa jambo. Mwanzoni mwa jambo inajificha, inakuacha uanze. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi napenda sana kulima maharage. Akasema mwanzoni yale maharage yanachanua, yanaleta hadi maua. Hivi maharage yanaitaga maua eh? Anasema hadi yanakuwa na maua, lakini unavyokaribia kwenda kuvuna, ghafla kibao kinabadilika. Nikaelewa roho ya mauti haina shida mtu anapoanza kitu. Kumbuka huyu Zerubabeli ni mtu ambaye amebeba maono ya Mungu na Mungu kaweka maono ndani yake. Yaani assignment alionao mbele yake ni ya uhakika kabisa. Lakini neno la Mungu mpaka ilitumwa declaration kutoka kwa Nabii Zakaria. Anamwambia kwamba mikono ya Zerubabeli ndio iliyoweka misingi na mikono ndiyo itakayomaliza nyumba hii. Manake bila ile declaration, manake mikono ya Zerubabeli ilikuwa haina nguvu ya kuendelea kumalizia kile alichokianza. Sasa swali la kujiuliza ni vingapi umevianza vimekufa mwanzoni au vimekufa katikati? Hilo ni swali ambalo Mungu anakufikirisha. Hii mikono ya Zerubabeli inaruhusiwa kuweka msingi tu, lakini hairuhusiwi kumalizia nyumba ya Bwana. Na nikawa nafuatilia historia ya Zerubabeli. Zerubabeli alianza kujenga hekalu, na alipoanza kujenga hekalu vita ikaanza. Wakatokea watu wenye nguvu kwenye mfumo wa serikali, wakasimamisha ujenzi wa lile hekalu takriban miaka 17. Maana yake roho ya mauti pia ina tabia ya kufanya kazi na delaying spirit. Ukiona kuna kitu hakiendi, umeanza mwanzoni vizuri, lakini mwishoni unashangaa ghafla kinakufa. Usiseme kwamba Mungu atakuwa anisubirisha. Kuna roho ya mauti inaruhusu wewe kuanza, lakini kumaliza watajitahidi kife mwishoni. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea, yeye mahusiano akiwa anaanza, mahusiano yanaanza vizuri sana, na anasema kabisa hao watu wanakuwa wako romantic kweli kweli. Amesema ni watu, inawezekana alikuwa nao kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana amepita kwenye mahusiano mbalimbali, lakini anasema ikifika kipindi yule mtu anasema ngojea niende nikatoe mahari, ndo kipindi ambacho anasema yale mahusiano lazima itokee sababu yale mahusiano yafe. Na wakati namwombea, Roho Mtakatifu akanionyesha, nikaona kuna spirit ambayo inajifunua kwa umbo la cobra, nyoka, nikamwona amesimama hivi. Maana nikaelewa anaruhusiwa kuanza, lakini kumaliza haruhusiwi. Ndio maana nilimuelewa sana Paulo anaposema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Ninamuelewa Paulo. Yesu mwenyewe adui wa mwisho aliyemshinda alikuwa ni nani? Ni spirit ambayo inajifunua mwisho wa jambo. Inakuacha unapika vizuri, Unashangaa biashara inaenda vizuri, unashangaa kazi inaenda vizuri, ndoa inaenda vizuri. Ghafla katikati ya kwenda vizuri kuna kitu kinatokea out of nowhere. Zerubabeli akazuiliwa ile kazi miaka 17. Nakumbuka Zerubabeli kipindi anaenda kujenga lile hekalu alikuwa amepewa na kuhani anaitwa Yoshua. Maana yake maombi alikuwepo, lakini roho ya mauti ikawa imejificha katikati. Ndio maana Zakaria anawekewa neno na Mungu, anamwambia nenda kadeclare ili neno kwa Zerubabeli. Usipo declare ili neno kwa Zerubabeli, ataishia kwenye msingi tu, atamaliza hiyo nyumba aliyoianza. Na mimi nimetumwa na declaration kwa ajili yako ya kwamba kila ulichokianza 2025 lazima vikamilike, kwa sababu upako wa Alfa na Omega upo juu yako. Upako wa Alfa na Omega upo juu yako. Upako wa kuanza na kumaliza upo juu yako. Utakuwa na mwisho mwema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, unatakiwa kuombea sana mikono yako. Ndio maana ile declaration ambayo Nabii Zakaria alikuwa anatamka kwa Zerubabeli, anasema kuna kitu amefanya kwenye mikono, ndio kinachosababisha Zerubabeli asimalizie vitu. Lakini akasema mikono hii hii iliyoweka msingi ndiyo itakayoimalizia nyumba hii. Na mimi nasema mikono yako itabeba nguvu ya kumalizia ulivyovianza. Hautaishia katikati kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulianza kujenga nyumba, itafika mwisho mwema. Kama ulianza project, itakuwa na mwisho mwema. Kama ulikuwa unatarajia promotion, itakuwa na mwisho mwema. Kama ni kwa habari ya ndoa, itakuwa na mwisho mwema. Kama ni kwa habari ya afya, itakuwa na mwisho mwema. Kwa jina la Yesu Kristo, kuna nguvu inakuja kwenye mikono yako. Utashangaa ulivyokuwa unashindwa kumalizia, ghafla unaweza kumalizia kwa jina la Yesu. Pokea hiyo grace. Huu mwaka kuna watu wataenda kumalizia vigingi vile vilivyoshindikana. Unashangaa unaenda kuvimalizia. Ndio maana hili neno limekuja. Mauti haiwezi kukuzuia tena. Ile mauti aliyeshinda Yesu Kristo, na sisi tunatembelea kupitia Yesu Kristo. Kuna watu mlikuwa na project zenu mpaka makaratasi mmeweka uvunguni. Wengine mlikuwa na ramani za nyumba mpaka mmeweka uvunguni. Wengine mnataka kuanzisha project za lodge mpaka mmeweka ramani uvunguni. Ninakwambia this is time. 2025, you have got the power to accomplish what you have started in the mighty name of Jesus. Hapa wanaenda kupatikana matajiri, na tajiri mwenyewe ni wewe. Kuna vitu, kuna project zimeanza kwenye familia generation to generation, lakini bado hazijamaliziwa. Mimi nakwambia katika generation hii you will be the first to accomplish. Utakuwa wa kwanza kumalizia. Kwa kitu cha kwanza, ndio maana ukisoma neno la Mungu linasema wale jamaa wakaidhoofisha mikono ya Zerubabeli. Adui akitaka acheze na wewe kushindwa kumalizia vitu, anadhoofisha mikono yako katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja akasema sisi huwa tunatengeneza witchcraft. Nikamuuliza mnatengenezaje? Akasema huwa wanachukua maji maiti. Akasema wanachukua yale maji wananao kwenye mikono, wanatamkia maneno. Alafu wakitamkia maneno wanaenda kumshika mkono huyo mtu wakati wanasalimiana, kuna kitu wanakifanya. Akasema, nikamuuliza alafu inakuwaje? Akasema huyo mtu tukishafanya hivyo vitu vyake vinakuwa havina mwisho mwema. Anakuwa anaanza na tunahakikisha huyo mtu anapata hasara. Kama ni kwenye kilimo anaweka capital, lakini mwishoni anavuna mabua. Kama ni kwenye mahusiano anahakikisha ana invest. Unajua hata mahusiano ana investment. Anapeleka maua. Unaweza unapeleka maua, unapeleka gift mbalimbali, investment. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uinvest. Lakini wenyewe wanatarajia mwishoni wanaua hicho ambacho kimefanyika. Kitu cha kwanza ambacho lazima ufahamu, wenyewe huwa wana tabia ya kushughulika na mikono. Hilo ndio eneo la kwanza. You need to pray for your hands. Unatakiwa uiombee sana mikono yako. Ndio maana neno la Mungu linasema mikono ya Yusufu chochote alichokuwa anakifanya kilikuwa kinafanikiwa. Maanake kuna watu mikono yao kila wanachokifanya akifanikiwi. Naomba tuangalie eneo la pili. Naomba nisomee kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Umeona? Wanasema hii njia ukiangalia Kwa macho ya kibinadamu iko sawa kabisa, lakini kule mwishoni kuna kitu kimetegwa ambacho wewe hukijui. Asemi mauti iko mwanzoni, anasema mwisho wake ni njia za mauti. Maana yake ni mauti ambayo imejificha mwishoni mwa jambo, inasubiria tu time ili iweze kumanifest. Sasa kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu, roho ya mauti ina tabia ya kudeceive macho ya mtu ya kiroho. Ina tabia ya kublind macho ya mtu ya kiroho. Ndio maana neno la Mungu linasema kuna njia ionekanayo. Yaani ukiangalia kwa uwezo wa kibinadamu unaona kabisa hapa nikiweka capital naenda kufanikiwa. Hapa nikianza hii biashara naenda kufanikiwa. Hapa nikifanya hii kazi naenda kufanikiwa. Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa kitu cha pili, roho ya mauti yoyote itahakikisha mtazamo wako hauwi mtazamo wa Mungu kwenye vitu unavyofanya. Kuna vitu vitaletwa machoni pako, ukiviangalia vinaonekana ni vizuri sana na vinavutia. Kuna proposals zinakuja machoni pako, ukiziangalia unaona kabisa hapa nikiweka billions of money ninaenda kufanikiwa. Kuna biashara opportunities zinakuja, unaangalia kwa macho yako unaona kabisa nikiinvest hapa money naenda kufanikiwa, lakini mwisho wake. Kwa hiyo ni spirit ambayo ina tabia ya kudeceive macho ya kiroho. Yaani unaona kabisa haya mahusiano nikiingia hii ni ndoa. Yaani unaona hapo hata mtu akushauri usikii kitu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi bwana nataka niuze nyumba. Hii nyumba nikiuza nitaenda kuweka hizi millions of money, nitaenda kuziweka kwenye biashara yangu ya furniture. Nikamwambia sasa sikiza nikwambie, nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia usiuze hiyo nyumba. Akanichoropoka, akaenda akauza kisirisiri, akaanza huko kuweka kwenye furniture. Baadaye mambo yamebuma, na shangaa miss call 12. Anapiga anakata, anapiga anakata, anapiga. Nikasema bwana, ngoja nipokee simu. Huyo mtu labda anakaribia kukata roho. Nimuongoze sala ya toba. Mtumishi, unanikumbuka? Nikaambia nani mwenzangu? Mimi ndo yule jamaa uliyeniambia nisiuze ile nyumba. Nikaambia hongera kwa kutokuuza. Ah, nimeshauza bwana. Nikamwambia nini kimetokea? Akasema nilivyouza biashara ikawa inaenda vizuri, lakini mwisho wake wameondoka na mtaji, wameondoka na nyumba, sina chochote hapa ndipo bakia. Kwa hiyo mtumishi, nitumie nauli nije Dar. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wote tunakumbuka kwenye matatizo. Ila mwanzoni mwa jambo alikuwa akiangalia kwamba nikichukua ile millions of money nikiweka kwenye biashara fulani inaenda kufanikiwa sana. Na walichokuwa wanatafuta macho yake wameadeceive macho ya kiroho. Kwa hiyo roho ya mauti ina tabia ya kufanya kazi na macho ya mtu ya kiroho. Inaweza ikakuonesha vitu ukaona kabisa kwamba hii ni fursa, kwamba hapa nikifanya hiki naenda kufanikiwa, lakini kumbe aliyekufunulia ni mauti. Na mara nyingi mauti ina tabia ya kujifunua kwa picha za nyoka. Lakini maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe kuona mwisho wa jambo unaolianza. Kabla hujalianza, Mungu akupe kuona mwisho. Macho yako afunguliwe uone mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabla hujaanza biashara unaanza kuonesha mwishoni kwamba kuna kitu kitatokea. Na hata Mungu akiwa anamuita mtu, kitu cha kwanza anachofanya anakuonesha mwisho. Umejiuliza Yeremia angekuwa ameonyeshwa katikati. Kuna kipindi kuna jamaa mmoja anaitwa Pashuri akamshika akamchapa fimbo, nabii wa mataifa. Kuna kipindi akamchukua akamweka kwenye kisima akamtumbukiza, ikabakia shingo tu. Amwambii kwamba utatumbukia kwenye shimo. Amwambii kuna jamaa watakushika watakuchapa. Utakimbia wewe, lazima waambiwe mwishoni tu. Ukiambiwa katikati utakimbia, utaacha vision, na Mungu hataki uache vision. Kwa hiyo Mungu anakuonesha mwishoni. Unajiona kabisa umekuwa mtumishi mkubwa, unawekea mikono watu, Mungu anakufunulia mambo, unasema ah, kumbe ni sasa. Unaingia. Ukiingia unakutana na kivumbi na kukimbia uwezi, unabaki huko huko. Kivumbi kinatipka mpaka uje kufika kwenye ile destination. Unasema hata sasa ni Ebeneza. Mungu atakuonesha mwanzoni mwa jambo na atakuonesha mwishoni, lakini katikati hawezi kukuonesha kwa sababu anajua. Kwa sehemu ya pili ambayo hii roho inakaa ni kwenye macho ya kiroho. Unatakiwa kuombea sana macho yako ya kiroho, na nataka tuone mfano dhahiri kabisa. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Umesikia neno la Mungu linavyosema? Anasema Hawa alipokuwa anaangalia, akaona kabisa machoni pake ule mti unapendeza isivyo kawaida. Sasa swala la kujiuliza, aliyekuwa anamuonesha kwamba unapendeza ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu Mungu aliwaambia msile. Lakini Hawa baada ya kuongea na nyoka, akaanza kuutazama ule mti, akaangalia yale matunda, akaona yale matunda yanapendeza isivyo kawaida machoni pake. Kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kiliwekwa kwenye macho ya Hawa. Alikuwa kila akiutazama ule mti anaona kabisa huu ni mti ambao unafaa kuliwa matunda yake. Maana yake yule nyoka, kitu cha kwanza alichokifanya, alihakikisha anadeceive macho ya Hawa. Akaangalia, akaona ule mti unafaa sana kwa kula. Akaangalia, akaona haya mahusiano yanafaa sana. Akaangalia, akaona hii biashara inafaa sana. Akaangalia, akaona hii fursa inafaa sana. Akaangalia, akaona hii kazi inafaa sana. Akaangalia, akaona hii ndoa inafaa sana. Lakini anayemuonesha ni nani? Ni nyoka. Amekaa kwenye macho, ana deceive macho ya Hawa. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hii roho ya mauti ikitaka iue vitu vyako, lazima itakuonesha kwamba kitu fulani kinapendeza. Sio kila unachokiona kinapendeza ni Mungu amekileta kwako. Kuna vingine vinapendeza, ila aliyeleta ni nyoka, aliyeleta ni roho ya mauti imeleta. Na mwanzoni hautaona shida, utaona kabisa huu mti unafaa, matunda yake yanafaa, lakini nyuma ya yale matunda kuna mauti ambayo imejificha. Kuna mtu mmoja alipewa unabii na mtumishi wa Mungu, akaambiwa, bwana, kwa utumishi ulionao sioni kama wewe ukimwoa huyu mwanamke. Mimi ninachokiona, huyu mwanamke kuna mtu ambaye Mungu amemdesign kwa ajili yake, na wewe kuna mwanamke ambaye Mungu amemdesign kwa ajili yako. Jamaa akaona yule mtumishi analetea delay, akaingia. Alipoingia ikatokea kivumbi cha miaka 3. Yaani toka siku ameingia ni kivumbi. Kwanza ile siku ambao wanavishana pete akakosea kidole, akamvisha kwenye kidole kingine, ndio kivumbi kilipoanzia. Wakasema sio hicho wanabishana pale na mchungaji. Ikabidi wabadilishe, mchungaji aje kuwasaidia, ndio akaweka kwenye kile kidole. Kivumbi kikatimka miaka 3 na utumishi kufa pale pale na ndoa kufa hapo hapo. Lakini mwanzoni aliona hii ndoa inapendeza sana kwa mtazamo wake, sio kwa mtazamo wa Mungu. Na hata ungeenda ungemshauri namna gani asingekuelewa kabisa, kwa sababu yeye akiangalia kwa macho yake anaona kabisa hii ndoa inapendeza sana. Naomba unisomee mstari, utashangaa kuna vitu vingine hapo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika,
Hapo hapo. Nao ni mti wa kutamanika. Roho ya mauti, nimekwambia kitu cha kwanza huwa inafanya kazi na roho ya delay. Lakini roho nyingine ambayo roho ya mauti inafanya nayo kazi ni roho ya lust, tamaa. Anasema, naomba unisomee tena.
nao ni mti wa kutamanika.
Nao ni mti wa kutamanika. Hawa jamaa wamepewa miti mingi kwenye bustani ya Eden, lakini mti waliokatazwa ndo wanaona mti wa kutamanika. Maana yake kuna roho ya kutamani ambayo iliwekwa ndani yao. Walikuwa kila wakiuangalia ule mti wanaona kabisa huu mti siwezi kuuacha salama. Ndio maana hata saa hizi ninavyozungumza kuna watu wengine hapa, kinachoua vitu vyako kuna roho ya lust, ya kutamani inaambatana na roho ya mauti. Unajisikia tu huyu dada nikimkosa huyu siwezi kupata usingizi, na ukimpata unajua mwenyewe unachokifanya. Yaani unaona kabisa ni kuna nguvu inanipeleka kwa huyu dada, kuna nguvu inanipeleka kwa huyu kaka, na I cannot handle this power. Maana yake kuna roho ya lust ambayo inafanya kazi na mauti. Kumbuka, lust yoyote inapokuja kwako kuna kitu inatamani kuua ndani yako. Aishi tu kutengenezea lust, aishi tu kutengenezea tamaa, kuna kitu anatafuta kuua ndani yako. Kwa hiyo Hawa akauangalia ule mti akaona unatamanika sana. Yaani unaweza ukawa unaitamani biashara, Yaani unasema hapa nitaweka mtaji wangu wote. Uhitaji hata kumsikiza Roho Mtakatifu. Unasema namna ninavyoitamani biashara nitaweka mtaji wangu wote. Unawekewa hali ya kutamani. Ukiona popote kuna lust, ujue hapo kuna mauti. Lust popote inapokuja inakuja na roho ya mauti. Kuna kitu umekibeba kikubwa, wanachotafuta ni kuua hicho ulichokibeba, na wanahakikisha wanakutengenezea the spirit of lust. Ikiisha fanikiwa, ukiingia kwenye hicho ambacho wamekuwekea kutamani, utakavyokipata hicho unachokitamani, kuna mauti tayari imeingia. Kwa the spirit of lust inafanya kazi sana na roho ya mauti. Akawekewa kutamani ule mti, asitamani miti mingine yote. Anasema akaona unafaa kwa maarifa na akaona unafaa kwa kula, akaendelea kuutamani. Manake kabla ajala yale matunda alianza kwanza kutamani. Ndio maana Yesu alikuwa anajua kwamba the spirit of lust namna inavyofanya kazi. Akasema yoyote atayemtazama mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini naye. Akawa anajua kabisa kwamba lust kazi yake ni kufungua milango ya tendo fulani kufanya. Kwa hiyo ukiona lust inakunyemelea, mauti nayo inakunyemelea. Inaweza isiwe mauti ya mwili, lakini ni mauti ya jambo kubwa la kiroho ambalo lipo ndani yako umelibeba. Na wanajua wakiliua hilo lilolibeba wamekumaliza, umebakia uko empty. Naomba unisomee hapo mbele, utaona namna hii roho ya mauti inavyofanya kazi.
Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Umesikia? Akatwaa yale matunda, Hawa akala. Alivyokula yale matunda akasema no, I must be an agent. Lazima niwe ni agent, nimpelekee na mwenzangu. Kwa kitu kingine ambacho utakao kufahamu, roho ya mauti ina tabia ya kutumia watu kama maagent. Hawa angekula lile tunda peke yake, Mungu sijui angetoa hukumu gani, lakini akatumika kwa mara ya kwanza. Binadamu wa kwanza kutumika kama agent ni Hawa. Akabeba yale matunda akampelekea Adamu. Inawezekana Adamu alikatakata kidogo, bwana mimi sitaki, bwana mimi sitaki, nimekatakata vizuri kama salad, mimi sitaki, mimi sitaki. Ghafla akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu, Hawa alitumika kama agent wa kupitisha ile mauti kutoka kwake kwenda kwa Adam. Manake Adam alikuwa anatakiwa kupambanua roho iliyopo nyuma ya kula lile tunda. Alikuwa anatakiwa kumuona nyoka aliyopo nyuma ya ile mission, lakini yeye akumuona nyoka aliyopo nyuma hiyo mission. Jifunze kupambanua adui ndani ya mtu au alipo nyuma ya mtu. Jifunze kupambanua adui aliyopo nyuma ya mtu. Ndio maana neno la Mungu linasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Manake vita vyetu sisi hatupigani na wanadamu, ila kuna nguvu ambazo zinakaa nyuma ya wanadamu au ndani ya wanadamu, alafu zinawatumia kwa ajili ya kuja kumaliza. Unashangaa tu mtu amekuja anakwambia, bwana mimi nataka niwe partner wa biashara yako. Na ukimwangalia kwa sababu ananena kwa lugha, unajua hii imekwisha, hii imekwisha, kama Yesu alivyosema pale msalabani, hii imekwenda. Unaingia kwenye hiyo biashara, kumbe ametumwa as an agent. Utakavyoingia kwenye hiyo biashara na ukafanya naye, kuna roho ya mauti ipo nyuma yake, ipo ndani yake, imekuja kukumaliza kupitia huyo mtu. Kwa hiyo Hawa akatumika kama agent, anampelekea jamaa matunda. Atakuwa alikatakataa, akashangaa Adamu anakula, na alipokula tu Mungu akaanza kumtafuta Adamu. Adamu haonekani. Kuna project zingine ukiingia unapotea katika ramani, hauonekani tena. Kuna kazi zingine ukiingia unapotea. Kwa hiyo mara ya kwanza binadamu anatumika kama agent, the agent of temptation kwa Adam. Hawa. Nguvu za giza zikitaka zikumalize, zinahakikisha zinatumia mtu ambaye unamwamini sana, sio ambaye yuko kwenye saiko yako. Wanahakikisha wanatumia mtu wa karibu ambaye yupo kwenye saiko yako. Wanaweza wakamtumia mke wako, wanaweza wakamtumia mme wako, wanaweza wakamtumia mjomba wako yule ambaye unampa akuwekee fedha, wanaweza wakamtumia kaka yako. Kama Yesu alitumia Yuda Iskariot, maana yake hata wewe wanatafuta aliye karibu na wewe. Na hata sisi watumishi wakitaka watumalize, wanatafuta wale ambao uko nao karibu. Kwa hiyo kama wenyewe sio waombaji, adui akija anatafuta inner cycle. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Vitu vingi vibaya vinavyokupata havitoki mbali yako, vinatoka karibu na wewe. Kuna vitu vinafanyika wewe huvijui. Kuna watu wengine umewashirikisha juu ya habari ya ndoa yako, ndoa hao hao wanaotumika kuharibu ndoa. Kuna watu wengine umewashirikisha kwa habari ya kazi yako, ndoa hao hao wanatumika kuua kazi yako. Kuna watu wengine umewashirikisha kwa habari ya mahusiano yako, ndoa hao hao wanaua mahusiano yako. Kuna mtu mmoja akasema, aka kakaka kanavaa mashati yamepauka, mimi siwezi kuolewa nako. Yule dada akatoka taratibu akaenda kwa yule jamaa akamwambia, bwana, nakwambia kashati kamepauka, hawezi kuolewa na wewe, lakini mimi nakuona you are a man of vision, you are a man of purpose. Basi wakawa wote man and woman of purpose. Jamaa akapropose akaoa, lakini adui yake alikuwa ni mtu aliye karibu na yeye. Hata wachawi wanajitahidi sana kufichia siri. Wanakuloga usiku, alafu asubuhi wanakuuliza umeamkaje dada? Wanakutumia text, umeamkaje dada? Sema niko vizuri, wanacheka kwa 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 kwa. Wakati wanajua alikuwa anakalia kwenye mgongo. Wanadua kwenye ule mgongo ndo meza, wanakula nyama pale, alafu wanasema umeamka vizuri. Wanasema sisi tulikuwa naye usiku kucha, tumempeleka kulima. Mtu huko ni professional, una kazi yako nzuri lakini usiku unalima. Wanakuja kuuliza ndoa yako inaendeleaje? Unasema ndoa yangu haina shida, ndoa yangu ni nzuri. Wanaanza kucheka. Ha, ha. Wanasema huyu hajui kama kuna roho tumeitupa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutunza kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Kuna wengine ukiota ndoto tu, yani unatamani kukuche mapema. Bwana, ujue nimeota ndoto na kusanya dhahabu. Unamsimulia mchawi. Hebu nielekeze elekeze vizuri ilikuwaje? Unamwelekeza pale, anaingia tena kwenye viungu. Anapika kitu, anakituma kingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 22. Haya ni maarifa ya namna ya kuishi, maarifa ya kiroho. Yatakusaidia sana endapo utafanyia kazi.
Kitabu cha Ayubu
Sura ya 28 mstari wa 22.
sura ya 28 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Umesikia? Wana masikio hawa. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu, roho yoyote ya mauti na uharibifu zina tabia ya kutumia information, taarifa wanazozipata kuhusiana na mtu. Kwa hiyo the more you expose yourself, the more you are in danger. Ndio maana ni vizuri sana kuwa low profile. The more you expose yourself, the more you are in danger. Uharibifu na mauti wametega masikio, wanakusikia. Sasa cha kujiuliza, wanakusikia wakiwa wapi? Wako ndani ya mtu, kwa yule rafiki yako wako ndani wanakusikiliza. Kwa yule wifi yako wako ndani wanakusikiliza, wanachukua information zako zote, wanaenda kuzifanyia kazi. Information, taarifa katika ulimwengu wa roho ni dili. Wewe tu ndo hujui kama ni dili. Ndio maana unashare na kila mtu. Wenzako wanajua kwamba ni dili. Ndio maana anasema uharibifu na mauti wamesikia habari zako. Muulize jirani yako, wewe za kwako wamezisikia? Lazima atakuwa alibwaga mchele kwenye kuku wengi. Lazima muulize jirani yako, muulize vizuri. Lazima atakuwa alibwaga mchele sehemu, afu akasema tayari imetoka hiyo. Kuna mtu mmoja akasema, yani bwana nimemwaga mchele afu baada ya kumwaga mchele ndo nikajishtukia kwamba nimeharibu. Yaani kuna watu wako kanisani, kila mtu aliyopo kanisani anajua taarifa zao. Anajua leo kanunua kiwanja, leo kaanza kuweka foundation, leo ameanza anapandisha ukuta, wanajua akapata kazi mpya, wanajua ana increment ya mshahara, wanajua ana mkataba, yani kila mtu anajua taarifa zao. Wako kwenye billboard. Wana kukaanga, unawapa kazi wakina Pastor Lewis ya kuja kuomba maombi ya rehema. Kumbe wewe mwenyewe unawapa platform, unawapa taarifa zako. Watu wengi wanaofanikiwa sana kwenye maisha ya kiroho ni watu ambao wanaweza kutunza siri zao. Na kuna watu hao ambao wana roho ya uharibifu na mauti, wanakuja kufuata wenyewe kabisa. Hata ukiombewa na pastor wanasema, nimeona pastor ameprofesai pale. Kuna agent ambao wanatumika na nguvu za giza. Hao maagent ni kuhakikisha wanaitimiza ile kazi, na wataitimizaje? Wanatakiwa kupata information zako. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu ambao macho yao ya kiroho yanafunguliwa, wanaanza kupewa taarifa zako mbaya, alafu wanazileta kwako, na wewe ukizipokea zile taarifa mbaya ambazo wanazileta kwako, kuna spiriti ambayo inaweza kuingia ndani yako. Mtu anakwambia, nimeona unakufa. Kweli mimi? Umeonaje? Unaje? Nimeona unakwenda bwana.
Nimeona kabisa tumekuweka kwenye jeneza ndo tunakuaga. Ghafla hofu imeingia ndani. Maana yake kila taarifa inayokuja inakuja na roho nyuma yake. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, haya maneno nayowaambia ni pumzi na roho. Maana yake kila nyuma ya maneno kuna roho ambayo iko nyuma ya maneno. Na wewe kwa sababu unapenda sana kupokea hizo taarifa, uko tayari utafute hata manabii 100. Mimi napenda unabii, wala sipingi unabii, lakini kuna proper protocol ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Unawatafuta hata 6, unao hata 10. Niambie leo imeendaje? Niambie leo imeendaje? Umetuma message sehemu 6. Alafu uharibifu na mauti nao wanasikia, anasema anauliza inaendaje? Tumpe tusimpe? Tumpe anachotaka. Wanakupa unachotaka. Alafu unajua unapokea ni information tu. Kumbe unapokea na roho nyuma ya ile information. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kutunza taarifa zako. Hasa taarifa ambazo Mungu anaziachilia katika ulimwengu wa roho ambazo bado hazijamanifest katika maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema hivi, inasema hivi, Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yetu. Kama anaishi ndani yetu, anaweza kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo kama Kristo Yesu alishinda roho ya mauti, na mimi nimekuja nikutangazia kwamba huu mwaka 2025 ya kwamba vya kwako havitakufa tena. Kuna roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, anaishi ndani yako, ataenda kuuisha kila kilichokufa kitakuwa kizima kuanzia sasa. Kuna biashara za watu, as I declare and decree, biashara zinapata uhai tena, zinasimama tena. Kuna mahusiano ya watu yalikuwa yanakaribia kufa, as I declare and decree, hayo mahusiano yanapata uhai tena. Kuna connections zilikuwa zinakaribia kufa, as I declare and decree, ninaona connections zinarejea tena, naona promotions zinarejea tena, naona network zinarejea tena. I speak life, I speak life, I speak life. Kila kilichokufa kwenye maisha yako kiwe hai kuanzia sasa, kiwe hai kuanzia sasa, kiwe hai kuanzia sasa. Kama ni magonjwa ya mauti, natamka afya na uhai, natamka afya na uhai. I speak life upon your life. I speak life. Natamka nguvu ya uzima iwe juu yako, nguvu ya uzima iwe juu yako. Kuna watu waliacha project wakajua hazitafanikiwa, lakini leo kuna uzima unakuja juu yako. Utashangaa umeanza tena ile project, utashangaa umeanza tena kujenga, umeanza tena ile kampuni. Ninaona nguvu ya uhai inaenda juu ya mtu mmoja. 2025. Oh, this is your time, this is your season, this is your time, it is your season, it is your time, it is your season. Kuna watu mlikuwa mnadai watu fedha, lakini walikuwa wamekaa kimya muda mrefu. Naona hizo fedha wanaleta tena. Kuna watu project zilikuwa zinakaribia kufa, lakini as I'm speaking right now, Holy Spirit is at work. Roho Mtakatifu yupo kazini, anafanya kazi ya kuuisha. Yesu Kristo alienda kuzimu, akaishinda roho ya mauti, akatoka na master key. Alipotoka na master key, hakuna mlango unaweza ukafungwa kwa ajili yako. Hakuna mlango, hakuna mwanadamu anayeweza akafunga mlango kwa ajili yako. Hakuna nguvu za giza zinazoweza zikafunga mlango kwa ajili yako. I have come to declare ya kwamba una master key na ulikuwa hujui kama una master key. I have come to declare unabeba kitu kikubwa. You are carrying the master key. Kama Yesu alimwita Lazaro akiwa maiti ya siku 4, akamwambia Lazaro toka kwenye hilo pango, na akatoka. Na wewe unaweza ukaita hiyo kazi, ukaiambia ile kazi iliyokufa muda mrefu, toka huko uliko, toka huko uliko. Yale mahusiano yaliyokufa muda mrefu, toka huko uliko, toka huko uliko. Ile biashara iliyokufa muda mrefu, the power is upon you now, the power is upon you now. Kuna watu mwaka wanaenda kufanya vitu ambavyo hawajawahi fanya miaka mingine, kwa sababu naona uhai, resurrection. Jesus akamwambia, I am resurrection and life, mimi ni ufufuo na uzima. Yoyote aniaminie mimi atakuwa hai, ataishi tena. Yoyote amwaminie Kristo, vitu vyake vitakuwa hai tena. Kama Kristo alishinda mauti, Na wewe umeishinda. You have overcome. Umeshinda mauti. Mauti haitakuwepo tena. Mauti haitakuwepo tena. Ni magonjwa gani ambayo wameweka katika maisha yako wakasema atavyoinuka yatampata, lakini I've come to declare kama Zakaria alivyo declare ya kwamba hakuna kansa itakuwa, hakuna TB itakuwa, hakuna fibroid itakuwa, hakuna operation, hakuna hormone imbalance, hakuna magonjwa virus, hakuna magonjwa bakteria. Oh, Roho Mtakatifu anapita kwenye mfumo wa damu, anasafisha, anasafisha. I can feel the power. Anasafisha kila gonjwa walilotega mwishoni ili likupate mwishoni pale utapopata utajiri. Haya bataya, tunafukuza mapema. Kama ni kansa tunaiambia ondoka nenda, ondoka nenda, ondoka nenda. Kama ni HIV tunaiambia ondoka nenda. Kama ni blood pressure tunaiambia ondoka nenda, ondoka nenda. Kama ni kisukari tunakiambia ondoka nenda, ondoka nenda. Mikono yako imebarikiwa kuanzia sasa. Mikono yako, kila ulichoanza utakimaliza. 2025, I declare under the prophetic mantle, I declare 2025, kila ulichokianza utakimaliza wewe. Upako wa Alfa na Omega upo juu yako. Nenda kafanye tena kile ulichokatia tamaa, nenda kafanye tena kile ulichochoka kufanya, nenda kafanye tena. Mikono yako imebarikiwa, mikono yako imebarikiwa, itafanikiwa katika kila unachofanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Take it now, take it now, take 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 now. Kila witchcraft ya mauti ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Haitasimama juu yako, haitasimama juu yako. Kuna watu naambia ni multipurpose. Utagusa biashara itaenda, utagusa kazi itaenda. Ni mauti tu ilikuwa imekaa katikati, lakini I sent you back to your work. Ninakutuma nenda kafanye kazi tena. Safari hii itakuwa kawaida, nenda kafanye kazi tena. Kuna upako, kuna grace inakuja juu yako. Nenda kafanye kazi tena, nenda kafanye kazi tena, nenda kafanye ile kazi, uende ukaone matokeo. Kila matokeo waliokuwa wamezuia, I command right now in the realm of the spirit, nenda kaone matokeo, nenda kaone matokeo, nenda kaone matokeo. Kuna watu mnaenda kuona matokeo kwenye biashara zenu, kwenye mazao, kwenye ufugaji, kwenye kilimo, kwenye uzao. Aya bashata labakataya, arabashata labakataya, arabashata labakataya. Ninaona power, power ina move rabababa, akarabababababa. Aya aya, this is the season. Hautatumia juhudi peke yake kama walivyosema kina Petro, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hatujapata chochote. Mimi nakwambia kila ulichokitolea jasho, kila ulichokifanyia kazi, nenda kavune. Tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka, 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 tweka. Naona nyavu yako inafurika samaki, nyavu inafurika samaki, nyavu inafurika samaki. Aya bashata la baba baba baba. Natabiria matajiri 10 kwenye hili taifa wataotoka kwenye hili kanisa. I prophesy over 10 people, over 10 people, over 10 people. Rakaba, rakaba, kaba, rakaba baba baba, akaraba baba baba baba, akaraba baba baba, akaraba baba baba. I command in the realm of the spirit, kila aliyetumwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuua na kuharibu vya kwako, ninawatoa kwenye cycle yako. I take them out of your cycle. I take them out of your cycle. Kila agent aliyetumwa kwako ninamwondoa kwenye cycle yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Aya bashata la bakataya anzo bradi ya katos. Wengine mtatoka hapa utashangaa watu hawakupigia simu tena kwa sababu walitumwa ni maagent. I scatter them in the realm of the spirit. Kwa njia moja walikuja, lakini kwa njia saba wanatawanyika, wanatawanyika. I scatter them, I scatter them. Simama kwa miguu yako.